Lakini kuna watumishi ambao wameshindwa kusimama sawasawa na wito wao walioitiwa na Mungu.
But there are some servants that they are not standing according to their calling.
Watumishi wa namna hiyo hiyo ni grupu lingine.
Those kind of servants, this is another group.
Wamekuwa ni waongo na ni wazinzi.
They have been lying and they are sinners.
Hakuna kitu Mungu anachukia kama uongo na uzinzi, maana vyote ni mali ya shetani.
There is nothing that God hates the most than lying and doing adultery, because all of that comes from the devil.
Wengine wametembea na wake za watu.
Some of them, they slept with some wife of other people.
Wamefanya dhambi, wanatembea na wake za watu na wao ni wanajiita ni watumishi. Wameacha njia ya Mungu, wamekuwa waongo, wamekuwa wazinzi, wanaharaa wake za watu, wametembea na wake za watu kwa muda mrefu, na wengine wamefarakanisha ndoa kabisa, ndoa zikafa, lakini wao kama wanatembea nao. Hiyo ni laana mbaya. Ole wako usingezaliwa.
Unlucky to the pastors that used to sleep with the wives of our church members. And some of them, they even bring a conflict between the marriage and break the marriage apart. They have been lying, they have been sinning, and they still call themselves servants of God.
Wengine ndani ya makanisa yao wameandama kwaya, wakiona wanakwaya wanaandama wanatembea nao, na wanakwaya nao kwa wanakwaya unakuta wanaanguka kwenye dhambi, wana huku wanaimba wanamtumikia Mungu. Hiyo ni ole mbaya sana, ni chukizo mbele za Mungu.
This is detestable to God, and it's a very huge warning to the pastors that have been also using the choir members, sleeping with them. They made them fall to the sin, and they're still serving God. This is a very bad warning from God.
Watumishi wanavunja ndoa za watu
Pastors, they break some people's marriages,
na bado wanajiita ni watumishi wa Mungu.
and they still call themselves servants of God.
Mungu anaambia hiyo ni chukizo baya sana.
God says this is a very bad, detestable in his eyes.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Bwana akaniambia hiyo ni ole.
God says that is a warning.
Kuna grupu lingine ambalo la watumishi.
There is another group that is also for servants.
Wengine wanakunywa pombe
Some of them, they drink alcohol, but they hide themselves, and they are pastors.
lakini wanajificha na ni wachungaji. Tena wanakunywa pombe ile kali,
Then they drink the very strong alcohol, and they don't want people to know.
hawataki watu wajue, wanajificha.
They hide themselves.
Mungu anaambia waulize, mimi niliyewaita ilikuwa siwaoni?
God is asking, he's telling the man of God to ask you, do you think that God who called you doesn't see that?
Jambo hilo ni baya.
That is very bad.
Na ndani yao wanapenda uchungaji.
And inside them, they want to be pastors.
Kiu ya pombe haijawatoka.
The thirst of drinking have not leave them.
Wanapenda uchungaji.
They want to be pastors.
Tabia ya uzinzi haijawatoka.
The behavior of adultery have not left them.
Hawajafa ndani yao.
They have not died in them.
Wanapenda uchungaji lakini viburi vimewatesa.
They want to be pastors, but they are being arrogant.
Wanataka waonekane ni watumishi lakini ni wazinzi, walevi, waongo.
They want to be seen as pastors, but they lie, they do adultery, and they sin.
Akimwona mwanamke mbele yake anashindwa kustahimili.
Once he see a woman ahead of him, he can't tolerate it.
Hiyo ni roho kamili ya kuzimu.
That is a spirit completely from hell.
Mungu amekuitia roho za watu, alafu leo unamuona mwanamke ama mwanaume, ukimwangalia namna hii unashindwa kustahimili, unataka uzinzi.
God called you for the souls of people, but once you see women, you can't handle yourself. You can't keep it on yourself. You want to sin.
Ni kitu kibaya, bora usingeitwa.
It's a very bad. It's better if you wouldn't have been called.
Ni kitu kibaya, ni bora usingemjua Kristo.
It's a very bad. It's better if you wouldn't have known Jesus Christ.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hawataki kuacha hayo matabia.
They don't want to leave their behaviors.
Kwa nini? Kwa sababu uchungaji una heshima.
Why? Because you're a pastor, you're an honorable person.
Unajua uchungaji Mungu aliwekea utisho wa heshima.
You know, pastors were the ones anointed by respect.
Unaweza ukamuita hata mke wa mtu katikati ya watu, kaambia njoo nina maongezi nawe baadaye, lakini mtu asipate shida kwa sababu anaitwa na pastor. Ni sawa si sawa?
You may even call a woman in the middle of people and say, come, I'm going to talk to you later. People won't understand otherwise because you're anointed.
Kumbe yeye ana mambo yake.
But maybe you have your own issues.
Unakwenda kuharibu watu wa watu.
You're going to destroy people of God.
Unaharibu ndoa.
You destroy marriages.
Unafanya vitu vibaya.
You do bad things.
Bwana kaniambia jioni ya leo niliseme jambo hilo kwa wale watakaoendelea kuwa sugu na hawatageuka. Mungu akaniambia hakika kuna mawili, wataibishwa machoni pa wanadamu, kisha watakufa moja baada ya mwingine, ili kujulikana wanaondoa ule uovu katikati ya nchi.
God gave the authority to the man of God to speak this evening to the people like this. Is there is only two ways. Either you stop Or you're going to be ashamed, or you're going to die and the people are going to know what you did.
Ni jambo zuri, ni baya?
Is it a good thing or bad thing?
Kitu kibaya, ni laana mbaya sana hiyo.
It's a very bad curse.
Baya. Unatenganisha ndoa za watu, wanafanya vitu vya ajabu, bado wanajiita ni watumishi, bado wanajiinua na majina yao, bado wanafanya hivi. Unaona tembea na wake za watu, watoto wa watu.
You sleep with some people's wives, with some people's children, and you still want to rise and call yourself names, grab yourself. You still call yourself pastor.
Nakwambia afadhali hata dhambi ya Yuda na wewe ya kwako itaandikwa vibaya sana na kalamu ya chuma, bora usingezaliwa na kuitwa na Mungu.
I want to tell you, this is more bad than the sin of Judah. It's better if you were not appointed by God.
Mungu akikuita unatakiwa uwawe kiroho, kwenye ulimwengu wa roho zile roho zife.
Once God appoints you, you must die in spiritual. Those behavior has to die.
Ufe macho yako,
Die your eyes.
ufe moyo wako, tamaa yako,
Die your heart, your desires.
ili ukimtazama mtu hivi unamtazama sawa sawa na Mungu anavyomtazama ndani yako.
So once you see a person, you're going to look at them like how God sees them.
Ukimpenda mtu hivi ni kama Mungu anavyolipenda kanisa,
Once you love a person, it's like how Jesus loves his church.
si vinginevyo.
Not otherwise.
Vinginevyo huwezi kumwakilisha Mungu duniani.
Otherwise, you can't represent God on this earth.
Vinginevyo hawezi kuachilia uungu wake ndani yako ukamwakilisha kwa mapana kwa ajili sauti ya Mungu isikike.
Otherwise, he can't release his presence for you to represent him and announce him for him to be heard over the world.
Ni bora usingiziwe kwenye shule yako, maana hiyo ni kiwango chako kingine kinapanda, lakini siwe ni kitu cha kweli.
It's better if you were just accused, because that is in a class, you're going to go to another level, but not to be true.
Na ikiwa ni shule yako, utaona unapanda unaenda, maneno yanakuwa mengi, unapanda unaenda, wanashangaa tu unaendelea kupanda unaenda, na udhihirisho wa Mungu unaonekana, na kile ulichoitiwa kinaonekana. Mwisho kila kitu kitanyamazishwa na wote watageuka kukuelekea Mungu wako aliyekuandaa.
It's better if it's just your class, because the word's going to arise, but you're going to go to another level, and the presence of God going to be seen as and everything going to be shattered, and the people are going to see the God you serve.
Watu wa namna hiyo watatubu muda mrefu sana.
People of this kind have to repent before God for a very long time.
Ni kama Mungu ameacha kuamini kabisa mioyoni mwao.
It's like God does not believe in them anymore in his heart.
Maana wamehadaa roho nyingi ambazo sasa jina la Yesu Kristo ama la Mungu linatukanwa kwa ajili yao.
Because I have misled a lot of people, a lot of souls that for that the name of God are being abused nowadays.
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people understand what the man of God is saying?